Haya, sasa ninafunga biashara yangu juu ya Karen Nyamu, sina stock. Venye naona. Na leo ni Sunday. Na kama ni ukweli rais alikutuma nimalize, umenimaliza. Hakuna kitu ingine, juu hakuna kinauzwa hapa.
Na mimi nishaambia ndugu yangu anaitwa Kamau wa Kisumu, kama ni content unapiga, wacha tujue ni content unapiga. Ugrow. Kwanza congratulations kwa wale ambao wametembelea huyo ndugu, wamempa mkono, wamemsupport biashara yake ambaye ule Karen Nyamu aliingia hapo na watu wakakula na akapiga kifua akisema ya kwamba huyo kijana aliwahi mkosea, sasa ilikuwa ni payback time, ati hata atatuma goons wa kule na wa reverse pesa. Huyo ni kiongozi mnatuambia mkitupigia kelele, anatakikana kuwa women rep wa kaunti ya Nairobi. Sasa nimeambia Kamau, kama ni content sema mapema, kwa sababu kama huyo mama alikufanyia hivyo na anajirekodi kwa gari akisema ya kwamba atakuibia kwa mara nyingine, tutafute lawyer huyo mama akupee milioni 10. Ai, tunaenda wapi kama nchi, kama kiongozi mwenye ako elected ama nominated kwa ofisi atakuja kwa ground apore biashara ya kijana anajaribu kusimama na aseme ya kwamba hakuna mahali mtampeleka huyo mama? Kwanza hakuna kijana ambaye anafaa kukaribia huyo mama. Huyo mama in the recent past tumemuona ameharibu ndoto ya vijana wengi sana. Kijana wa kwanza alikuwa ni hitmaker not only in the Mount Kenya region but also in the country of Kenya. Samidoh alikuwa mnoma hapa Greenspan. Sahii wangeita Samidoh, tungeenda tu akiwa amepiga makolabo na watu kama Joyce wa mama. Sahii Samidoh aliachiwa nini na huyo mama? Samidoh aliachiwa smile peke yake, siku hizi sio hitmaker kama wa zamani. Usibishane na mimi, sisikii poa. Samidoh huyu mama amekuja akasukuma mpaka Samidoh akaharibu kazi yake ingine ya waskari, leave alone kuvunja muziki. Huyu mama amekuja akavunja marriage ya Samidoh na bibi yake na akamdamp kama hot potato na akaenda. Sasa saa hizi unaona amekuja ameharibu biashara ya kijana anajaribu kujilea hapa opposite Mama Lucy Hospital, kijana anaitwa Kamau wa Kisumu. Huyo ni rafiki yangu na wengine kama Nuruokanga tulianzisha vuguvugu la one term hapa Jacaranda tukirepresent different counties. Sasa huyu ni mama ana inspire mavijana ama akikuja akitingiza hiyo matako mbele ya vijana na anawaibia mpaka chupa ya soda. Huyu ndio inspiration ya mavijana. Kazi ni kuvuta bangi in public. Na pia huwa anajiuliza President Ruto pia anakosanga vijana wa kuweka kwa hizo nafasi. Umeona mtu amechoma picha, amefuata baby daddy mahali kama Dubai, baby daddy ana perform, anaenda kupiga bibi the goat wife wa huyo msanii, anakuja anampea kiti. Na huyu mother amechoma picha. Sasa ona saa hizi amekuja akachoma picha ya rais ambaye amemnominate kwa hiyo nafasi ya nominated senator. Ruto kwani anataka watu ambao wanaenda kwa hoteli wanakula wanakataa kulipa na wanajipiga kifua wanasema ya kwamba hatutalipa na tutakuja tukule tena tu reverse pesa. Si Ruto anafaa afute huyu mama kazi. Mama ana smile smile na anakaa kama peacock. Eh? We don't want such like women to inspire our girls in the society. We don't want such like women to inspire the young generation. That's why we need change. That's why we are saying one term. Come the year 2027, Mungu atusaidie atupee uzima. Karen Nyamu and et al. And company, you will go home because of what you have done here. If you thought you can create content with the young people who are fighting hard in this regime with the poor economy, then you are on the wrong side. That is it.